Hello, hello guys. What's up everybody? I hope you guys are doing good. Personally, I'm good. I thank God. He has been amazing to my life. Seeing another day, it's not something normal, or is by grace. And welcome back to your online TV, your number one online TV, Mwamogusii TV. As usual, wananijua kama Lady Nyaboke 254. Na leo niko mashinani na Mwamogusii TV tunakuleteanga mambo yale yanayojiri mashinani, vijijini na Mwamogusii as a home in general and as a family. So today I have my amazing guest here, na ni mama mmoja ambaye atajitambulisha majina, kuambia anatoka wapi, ako vipi, alafu ndio tuingie kwa kile ambacho kimetuleta hapa. Habari ya asubuhi mami, unaendeleaje?
Mzuri, niko salama.
Jitambulishe wakujue unaitwaje?
Kwa majina mi naitwa Ann Mochi Otete.
Annie Moch Otete.
Ndio,
Annie, unatoka wapi? Nyumbani ni wapi?
hapa Botori Nyanchwa.
Votore Nyanchwa. Na hapa mahali tuko kunaitwaje?
Soko Mjinga Nyanchwa.
Soko Mjinga Nyanchwa.
Ndio, naam,
Ann, nilipokuwa nikipita jana kwenye shughuli zangu uliniita ukaniongelesha ukaniambia kuna mambo mawili matatu ungependa kuongelelea.
ndio.
Ningeomba uwaelezee angalau waelewe, ndio tuendelee na mengine.
Maneno niko nayo, huyu mtoto nimebeba hapa mkononi.
Mhm.
Mwaka 2020 kuna jamaa mmoja alikuja na yeye akaniambia nisaidie kulea huyu mtoto.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia mama yake, mama mtoto ametoroka, ameenda amemwachia mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kwa sababu ya ile huruma ya mtoto, nikachukua mtoto nikaanza kumlea.
Mm. Mm.
Sasa nimemlea amefikisha mwaka mmoja na miezi 2.
Mm.
Tuko na yeye, lakini kuna changamoto nyingi.
Mm. Mm.
Upande wa chakula, baba yake naye hajiwezi vizuri, huwa anakuja kumletea kidogo kidogo.
Mhm.
Chakula ni ngumu, sabuni, maisha vile imekuwa magumu.
Mm. Mhm.
Ndio maana niliona nikuambie, pengine utanishauri aje ama utanisaidia aje.
Mhm. Mhm.
Ndio.
For one, congratulations, sababu kushika mtoto ambaye humjui ni baraka kubwa na inagharimu mkono wa Mungu.
Mkono wa Mungu. Amina.
Pengine nikurudishe nyuma. Huyu baba mtoto mwenye alikuletea mtoto akakwambia nilelee, pengine ni mtu mlikuwa mnajuana kutoka nyuma, mna ukoo vipi?
Na. Hatuna ukoo yoyote.
Mhm.
Yeye ni Mluhya, mimi ni Mkisii. Ni huruma ya mtoto tu ilifanya nikachukua.
Oh, baba ni Mluhya na mtoto ni Mluhya, we ni Mkisii.
Ndio.
Iliwezekanaje akakuletea kutoka nyuma, mlikuwa mnajuana ama tu ni mtu, that was the first time ulimuona?
Hatujajuana. Ni siku moja tu nilikuwa namuonanga hapa, lakini wakati alinikabidhi mtoto aliniambia, mama, ni kama nakuona.
Mm. Mm.
Kwa vile nakuonanga, nishikie mtoto nisaidie.
Mm. Nishikie mtoto nisaidie. Wakati alikupea mtoto, kuna yale maagano mliambiana, labda nilelee mtoto afike maybe miaka fulani, ama nilelee mimi nitakuwa naleta hiki na wewe unatoa hiki. Mliaga Mm.
Aliniambia nilelee mtoto, nitakuwa naleta chakula yake na kama sabuni nikipata Pampers naleta.
Mm. Mm.
Au kuniambia wakati atachukua mtoto, maana mtoto ni wake na hajaniambia hiyo.
Mhm. Mm. Hajakwambia hiyo.
Ameniambia wewe kaa na mtoto.
Pengine anasema bibi yake alitoroka akamwacha. Kuna maswali siwezi kuuliza sababu unaweza kosa kujua, lakini mi naweza nikauliza huyu mtoto babake si ako na jamii yake nyumbani kama baba mama, ushaimuuliza kwa nini hakupeleka mtoto kule?
Nilimuuliza akaniambia wewe kaa na mtoto.
Mhm.
Akaniambia hata mimi nililelewa na nyanya yangu. Sasa wewe nilelee mtoto.
Mm. Alilelewa na nyanya yake, kumaanisha anaweza kuwa hajui wazazi wake bado pia.
Na nyanya yake. Mimi hata sijui, hajaniambia mama yake mahali yako.
Baba mtoto anafanya kazi gani?
Nafanya kwa baa ingine huko.
So ni club attendant.
Ni kama kirapa, ndio.
Mm. Na tukisema hivi kwa siku anakuletea chakula kila siku, anakuletea manguo na
Analeta tu chakula kidogo kidogo, lakini mimi kwa vile naweza kupika yangu nikule, siwezi kunyima mtoto ati baba yake ataleta.
mm.
Sana sana yangu ndio tunatumia sana.
Kwa hivyo maisha kiupande ya baba mtoto ni magumu.
Ni magumu.
Na kwa nini mama ukakubali kulea mtoto?
Napenda mtoto huyu sababu wakati alikuja alikuwa mchanga sana.
Mm.
Nikaona nikikataa huyu mtoto naweza kuenda hatua akufe.
Mm. Mm. Ama unaweza kuwa umetupa baraka.
Nikajiuliza maswali, ni kwa nini ameleta huyu mtoto kwa mkono yangu, ni mchanga kabisa.
Mm. Mm.
Na ameleta mikono yangu na amenirushia kwa mkono akaniambia nishikie tu nibebe.
Mm.
Hiyo huruma peke yake nikaona siwezi kukataa huyu mtoto.
Mhm. Wa familia, uko na mzee?
Hapana.
Hauna mzee. So you are a single mom.
Tuliwaachana.
Kuna watoto wangapi?
Wawili, msichana na kijana.
Wanatoshanaje?
Msichana ako na miaka 27, kijana ako na 23.
Aha.
Kijana ako na 23.
Ako university.
Kumbe umetengeneza familia. Pengine nikuulize mama, familia yako ilichukuliaje wakati huyu mtoto uliletewa? Kijana wako na msichana wako walichukulia ili swala aje?
Msichana ndiye alikuwa siku hiyo alisema wacha tuchukue mtoto, mtoto hajui chochote, maana tukimwachilia huyu mtoto anaweza kukufa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mama, wacha tumchukue kama wetu.
Sasa walimkubali kama wenu. Wow, that is amazing. Alafu unafanya nini ile kwa tuseme kikazi? Wewe unasikia msichana wako ashakuwa mkubwa, labda ana kazi ama?
Kibarua kibarua kidogo saruni anafanya, maana niko na saruni hapa mahali tumekaa, lakini si ile saruni ya nguvu, tunashuka tu kidogo kidogo, tukipata chakula tukikula.
Mm. Aha. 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 Aha.
Mimi ndio nilikuwa nafanyanga hiyo kazi nikamfundisha.
Aha.
Sasa ina pia anafanya kidogo kidogo, pia ako na watoto watatu anashughulika nao.
Aha. Mhm. Ah. Ako na watoto watatu.
Ndio.
Aha. Kwa hivyo tunaweza sema ni msichana ambaye ako kwake ana mashughuli Mm.
Hayuko kwake. Tuko na yeye.
Mko na yeye na watoto watatu. Tuseme na yeye ni single mom of three.
Single mama
Hayo maisha yanakaa magumu. So unaishi wewe, msichana wako na watoto wake watatu na huyu, na huyo kijana wako mkubwa ako wapi?
magumu. Na huyu ako shule Rongo University,
Ako shule wapi? Rongo University anasomea nini?
walimu wa secondary.
Walimu wa secondary. Pengine nikuulize, hii salon peke yake yenye tumekaa hapa ndio unafanya, labda unawalisha, unalipia yule kijana school fees na unakidhi mahitaji yako.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Aha.
Na kwa masomo ya kijana hiyo nini, bursary saa zingine ndio anapewa inamsaidia.
Mhm. Pesa ndio inamsaidia, lakini maisha ni magumu, si rahisi vile.
Ni magumu magumu kweli kweli.
Unaishi wapi?
Naishi nyumba ya kukodisha hapa nyuma
Nyumba ya kukodisha. Unalipa shilingi ngapi?
2,000.
2,000 kwa mwezi. Kwa hivyo tuseme ni single room.
Ni room moja.
Hii single room ndio mnaishi wewe na watoto wako wote na wajukuu wako wote mpaka huyu.
Kijana akikuja namwombea mahali anaenda analala akitoka shule.
Kwa hivyo hata kijana akitoka shule hana mahali pa kulala, ni kumwombea, unamwombea.
Anaenda namwombea kwa majirani, analala huko mpaka anaenda nyumbani shule.
Ah. Ah. Story ingine inakuwa ni ngumu, lakini wacha tuseme Mungu anajua kwa sababu ni gani. Mungu anajua ni nini shida. Nani amechapa toto? Soma mile kitu mimi naweza nikasema you are a strong lady. Despite all your challenges, despite all you go through, ulikubali kuchukua huyu mtoto na ukamlea. Na najua yule Mungu ambaye alidirect huyu mtoto kwako atafungua njia mahala pasipo na njia na atalainisha.
Ndio. Ni kweli.
Pengine kuna mtu pale nje anakutazama na anaweza sema anaweza taka kukusaidia kitu moja au mbili. Jambo lipi unaweza taka mtu akusaidie?
Sana sana masomo ya huyu kijana mwenye ako university anamaliza 2023.
Soma huyu kijana ako university, anamaliza lini? Anamaliza 2023.
Hata kuna wakati school fees ilikosa, alirudi nyuma mwaka moja.
Alikaa nje mwaka moja.
Sasa hiyo ndio inanitatiza sana. Na huyu naye chakula, sisi pia rent, vitu ni mingi.
Vitu ni mingi. Pengine ushaijaribu kufikia tuseme baba ya watoto wako, mmeachana muda gani?
Miaka 20.
Miaka 20 imeisha. Ushaijaribu kumfikia uone kama anaweza akatoa usaidizi kwa kijana wake?
Ukifika mbele yake anakataa, anasema hatujui. Hata kuna wakati alifanya mtihani wa standard 8, kumuulizia alisema yeye sio Mkisii, yeye ni Mkamba, akakataa mtoto kabisa.
Anawakataa wajui.
Mpaka mtoto akakasirika.
Akasema yeye ni Mkamba, yeye sio Mkisii.
Yeye sio Mkisii, haongei Kikisii, yeye sio Mkisii.
Wanaume unasikianga saa zingine, wanaume saa zingine ni wale wale tu. Alafu familia yake nayo kuna chenye inaongea.
Alimkataa kabisa. Wanakataa kabisa, wanasema huyo mtoto si wao, wanadanganyia.
Na upande wa kwenu nyumbani, wao wanasema nini? Pengine kuna ile support wanakupa?
Hakuna, hakuna kabisa. Kwanza hao wakati nilitoka Nairobi mwaka 2005 walisema hawanitaki. Hata nyumba ya mama yangu wakabomoa, nikatoka.
Hawakutaki. Mamako alikufa, wakabomoa.
Yeye alikufa, wakabomoa, nikatoka, nikaanza kuishi kwa majirani. Sasa vile ilifika mahali nikaona wananiletea shida huko nyumbani, nikaamua kukuja hapa kukaa hapa soko mjinga
So unakaa nyumba ya kurentisha, unalipa shilingi 2,000.
ya kurentisha.
Hiyo nyumba ndio unakaa wewe na watoto wa msichana wako watatu, msichana wako Na huyu na kijana wako akija.
Ndio.
So akija unamwombea sababu ashakuwa mkubwa bado.
Akija namwombea mahali Eh, ni mkubwa, miaka 23.
Hao wasichana wa mtoto wako wanasoma. Wako miaka ngapi?
Mmoja ako na miaka 10, mwingine miaka 6, mwingine 3.5.
3.5. Na wote wanaenda shule.
Eh, wanaenda.
Wow. Msichana wako anafanya tu vibarua vibarua ndio asomeshe hawa watoto.
Vibarua vibarua, hata kufulia watu manguo anafuanga. Hata mimi huwa nafua. Na maasa na maasa.
Pole pole pole. Wacha Mungu atende.
Ni kweli.
So guys, umesikia the story from our mom na it's kind of touching, so painful. It has not been an easy journey for her as a single mom, and until today bado anang'ang'ana kusomesha kijana yake. Ukiangalia msichana yuko pale ana watoto watatu bado wanaishi nyumba moja na mama. We can't question anything. Tunaenda kule unadhani umeoleka, umepata mahali pazuri, lakini maisha inarudi inakuwa ngumu. Msichana, ukiona msichana amerudi na watoto kwa nyumba, si eti imekuwa rahisi kwake, ni maisha yamekuwa magumu pale. Mama ndio huyu ameletewa mtoto pia, ndio huyu baba yake ni club attendant, na maisha yamekuwa ni magumu. Leo baba anaweza akaleta chakula, kesho akakosa, na uwezi ukamchapa. Kama ni mwingine angeleta mtoto na atoroke na aende kabisa, lakini alimletea mtoto wa wiki 2, mama amekaa naye, amemlea mpaka amefika mahali amefika. Kesho na kesho kutwa huyu mtoto atahitaji kuenda shule. Lakini ukiona bado that father figure iko kwa huyu mtoto, huyo baba tunaweza tukamsalute, tunaweza tukasema ni baba, sababu hajatoroka, wengine wangetoroka.
Ni kweli. Ndio.
Mama amesema uko na pale, uko na nguo, tunaweza tukasaidia huyu mtoto. Uko na kachakula pale, tunaweza tukamsaidia. Mama pia ako na upungufu wake, ako na wajukuu watatu kwa nyumba, hawa wajukuu wanasoma shuleni. Ako class ngapi na gani?
4, BB2 na baby class.
4, PP2 na baby class. Kama uko pale kuna vitabu za class 4 na PP2, unaweza ukasaidia watoto wa msichana wakasaidika. Msichana wako ameniambia anafanya kazi ya salon kushuka shuka, na wewe unafanya nini?
Saruni kidogo kidogo, eh. Mimi pia nafanya hiyo tu, lakini saa hii vile unaona umri yangu imefika hivi, kushuka ni ngumu.
And guys, it's not a big salon cause hapa ndio tumefanyia video, sijui unaweza ukageuza hivi wakaona si eti ni salon ile unaweza ukasema ni high class salon yenye wako na pesa. Ni salon tu ya kubahatisha, maybe mtu anaweza akatoka na shilingi 200 ama 100, saa zingine unatoka bila.
Kibanda tu. Eh, ndio.
Lakini wacha tutumai Mungu atatenda.
Amen.
Guys, tukikuja kwako as Mwamogusii TV and Mwamogusii Family, tunakuja tukiomba mambo matatu: maombi, ushauri na usaidizi wako.
Ndio.
Uko pale, huyu msichana wa mama ako talented kwa kushuka, ina salon anaweza akafanya vizuri. Mweke chini. Ina salon anaweza akafanya vizuri. Uko pale unaweza ukamsaidia kumuinua akapata salon nzuri. Msaidie ili naye akapata kusaidia watoto wake watatu. Kuna vitabu za class 4 na PP2, msaidie pale, kuna manguo pale tunaweza tukasaidia mtoto chakula. Hata bado uko na nyumba pale yenye uchumi, unaweza ukawapa wakaishi kuliko kuhangaika kulipa nyumba ya rento ya 2000 ambayo ni struggle kupata hata hiyo 2000, na kijana yake ako university bado kupata ile school fees ya kuendelea kumlipia kwa hii university inakuwa ni ngumu. Uko pale uko na usaidizi wowote unaweza ukamsaidia. Msaidie ili tukapate kuinuana kama jamii. Mami, wape namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0720
0720 22 52 42.
22 52 42. Ndio.
Rudia.
07 20 22 52 42.
That is amazing. Jina yenye inaweza leta kwa M-Pesa.
Asante. Ann Moch Tete.
Ann Moch Tete.
Otete.
So guys, wacha tumsaidie mama. Mimi naamini Mungu atatenda.
Amina.
As Mwamogusii TV, we come, we enlighten. Tunaweka wazi yale yanayotendeka kwa mashinani na Mungu anatuma Msamaria.
Ni kweli. Asante.
Ukiangalia Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu aliwatumia Msamaria pale.
Ndio.
Ukiangalia yule aliyegongwa ni kwa Mlawi ama nini, alikuwa amegongwa akaachwa kwa barabara. Wakapita wote wakamwangalia, wakatema mpaka macho wakaenda. Lakini baadaye Mungu alituma Msamaria akambeba akampeleka hospitalini akatibiwa. Na naamini Mungu atatuma Msamaria.
Ni kweli. Asante.
Usife moyo.
Asante.
Endelea kulea huyu mtoto. Najua ni baraka kesho yake kwako, kwa maisha yako.
Kabisa. Ndio.
Thank you.
Asante.
And for this far, I'm gonna wrap up this video here. Kama if you are watching this video and you haven't subscribed to our YouTube channel as Mwamogusii TV, unakosea. Subscribe, like, comment, share, hit that notification bell so that you won't miss anything that is happening in our Gusii land. Bye bye.
Nancy.